Mungu ni mkuu sana.
God is so mighty.
Ndani ya missionary.
In missionary.
Nikasikia habari za missionary nikiwa hapa Mombasa,
I heard about missionary while right in Mombasa.
na ikawa ni kusudi kweli
And it was a purpose truly
niingie katika wokovu wa kufundishwa dhambi.
I get to salvation to be taught about sin.
Amen.
Amen.
Hii injili ya missionary ilinishangaza sana.
The gospel of missionary really surprised me so much.
Basi nikiwa pale Mombasa, nikawa na mama mzazi anateseka.
So in Mombasa, I had my mother really suffering.
Alikuwa na ugonjwa wa Mwamimba
She had a sickness with her for 4 years.
miaka 4. Akienda kwa huyo mhubiri wetu, yeye anamwambia mimba gani?
Going to our preacher, he used to tell her which pregnancy.
Hata mnyama mwenyewe hakai miaka hiyo.
Even an animal can't stay for all these years.
Mzazi anamwambia ndio maana nimekuja unisaidie.
My mother could say, that's why I've come here, you help me.
Maana hata nami nimezaa lakini sijaona haya nionayo.
Because I also have children, but I've never seen such a cases with me.
Sasa tukiwa hapo Mombasa,
So right in Mombasa,
baba mjomba yake
the uncle now
akaja kule kwetu,
came to our home.
akaelezewa habari za mama na baba.
And she was told about the report of my parents.
Mjomba akasema, kuna mtu wa Mungu Mariakani, Mzee Elisha.
My uncle said, there's a man of God in Mariakani called Elisha.
Mambo haya si kitu.
This is nothing totally.
Mkienda naombewa napona.
When you go unto him, he'll pray for them, he'll be healed.
Baba akamwambia, lakini hawakujui.
My father told him, but they don't know you.
Akasema mwanao hata kama hajasoma akafika mbali, lakini vile vibao vile anaweza kusoma.
He said, even if your child has not gone to school, but at least he can read something.
Akishuka stage na ashike njia tu afuate kama anaenda Nairobi,
Down to the state, let him go straight.
atakuta kibao katika mkono wa kulia kimeandikwa Miracle.
He found a billboard on the right hand, written miracle.
Waingie hapo, uponyaji wa mama yake uko hapo.
You get in there. His mother's healing is there.
Basi huyo babu akatamka hivyo.
So he uttered that way.
Basi tukawa tumeenda Bokole mara mbili.
So he had gone twice.
Wakati huo kanisa liko Bokole.
That time that the church was in Bokole.
Tukienda ni mchungaji ndiye mhubiri.
Going there, we heard the shepherd of the Lord.
Tukienda mchungaji ndiye mhubiri.
Going there, the shepherd of the Lord was a preacher.
Alikuwa mzee wa kanisa.
He was a church elder.
Hatukuelewa mgeni ukienda ni mpaka upelekwe kwa mhubiri, ujulishwe kwa mhubiri.
We never understood that there's a protocol to be taken to the preacher, maybe taken to the preacher.
Sisi tulikuwa tuabudu tunatoka.
We used to worship and leave.
Amen.
Amen.
Basi tukaja.
So we came.
Tulipokuja tukaambiana,
We told each other, okay, because we found him at the gate here.
maana tulimkuta hapa kwa geti. Mama akasema, ni yule mhubiri wetu.
My mother said, it's our preacher.
Tukasema kikwetu.
We talked in a language, yet he was hearing.
Kumbe anasikia. Anasema, mnasema mimi ni mhubiri wenu?
He says, do you say I'm your preacher?
Mliniona wapi?
Where did you see me?
Tukamwambia Mwagosi.
We told him in Mwagosi.
Nini Bokole.
Bokole, that is.
Na mbona sijawaona?
And why? Haven't I seen you?
Nikamwambia lakini tumekusikiza mara mbili.
We told him we listened to you twice.
Haya, akatukaribisha.
We welcomed.
Kulikuwa kuna viti pale mbele, kulikuwa kuna nyumba na viti vya simiti kule.
We had some cemented floor down here.
Tukapelekwa pale.
We were taken there.
Kidogo hivi akaja akaitwa mama.
After a little while, my mother was called.
Amen.
Amen.
Akaingia, akaja.
He came.
Akaja akaketi na yeye.
He came and sat with her.
Nilimsubiri kwa masaa mawili.
I waited for her for 2 hours.
Basi mama akashuhudiwa mpaka akaelewa, akaombewa.
So my mother was testified to till she understood and prayed for.
Nikamwona anatoka na furaha nyingi sana.
I saw her living with the joy.
Nikamwambia mama, umeombewa?
I told her, Mama, have you been prayed for?
Asema mimi nina hakika hapa ndipo nimepata uzima wangu.
She says, I'm certain
Yale maneno sijasikia.
I've got my healing here.
Yale maneno ambayo nimeambiwa sijayasikia.
What I've been told, I have never heard before.
Hapa ndipo kuliko na uzima wangu.
This is where my healing is.
Tukarudi.
Then we went back.
Hatukukaa sana, tukaenda nyumbani.
We didn't stay for long, then we went back home.
Tukifika hapo hili kanisa la Miracle nalo limeingia kwetu.
Getting there, Miracle Branch was in our village too.
Basi tukaanza kuabudu.
So we started worshiping and continued.
Tukaendelea. Wahubiri wanakuja.
The preachers used to come.
Mafundisho ni yale yale.
Teaching the same.
Sisi tunashangaa.
We were surprised.
Wakati mwingine mama anasema leo huyu mhubiri ame maneno yangu yote.
Sometimes my mother could say, the preachers talked about me totally.
Amen.
Amen.
Sasa akawa mama hawezi kusongea jikoni, hawezi kila kazi hawezi.
So my mother could not be moved to the kitchen. She could not work anyhow.
Ni mimi niko naye pale.
I was the one next to her.
Siku moja nikaamuka, nimepika chai, nimembandikia maji ya kuoga, nikamwekea bafu, nikamfuata kumuita aende aoge.
One day, I woke up, prepared tea, and gave her some water to shower. I followed her to call her and wash herself.
Nikamwamsha mama.
I woke up my mother.
Alipoamka akaketi kitandani.
She woke up and sat on the bed, looking at one cent.
Nikiangalia lile tumbo, hakuna tumbo tena.
No, the stomach was no more there.
Nikamuuliza mama, umefanyikaje?
I asked her, Mama, what has happened unto you?
Akasema kivipi?
She said, what is it?
Ona lile tumbo hakuna tena.
The stomach is no more with me.
Hata akagutuka akajiangalia.
She was surprised and looked at her stomach.
Ah, ni kweli mwanangu haliko.
Truly is no more swollen.
Akaondoa blanketi kuangalia kama amevuja kitu chochote.
She removed the blanket. If there's anything out, my mother never had anything.
Mama hakuvuja chochote. Ikawa hivyo ni mzima, ni mzima mpaka leo.
That was the healing even today.
Mama akawa mzima kwa jina la Yesu.
She was well in the name of Jesus.
Kwa Mungu huyu wa ajabu wa missionary.
In this wonderful God of missionary.
Ndugu zangu, hapa ni hakika.
Brethren, it's so certain.
Hakuna kubahatisha.
There's nothing like guessing here.
Hapa kuna Mungu, kuna Mungu.
In this area, there is God here.
Hata leo yuko ndani ya mtumishi wake.
Even today, he is in his servant.
Na kazi ni zile zile.
Still clapping the same.
Bado hajabadilika.
He has not changed.
Mungu hajabadilika.
God has not changed.
Basi ndugu zangu, nikawa hivyo ndivyo mimi nimeingia Miracle.
So brethren, that was for me. I had got to Miracle.
Nikaanza kusikiliza.
I started listening and started listening.
Nikaanza kusikiliza. Nikafurahia.
I was so happy.
Nikapenda.
I really loved.
Nikawa mwaka mmoja katika imani ya Miracle.
1 year in Miracle,
Alafu nikaja kuhubiri.
then I came to preaching.
Amen.
Amen.
Hata nilipoambiwa missionary anakuita kwenda kuhubiri, nikasema mimi ni mgeni na hata sielewi lolote.
When I was told missionary is calling you, I said I'm still a stranger here. And even I don't understand anything here. No.
Mzee Mnyambo ameniambia anakutaka.
Pastor Mnyambo says missionary is calling you.
Basi Mungu akanisaidia.
So God helped me.
Baba akakataa.
My father denied.
Akasema sijaona msichana ataenda kuhubiri.
He said, I've never seen a girl going to preach.
Nikamwambia basi baba, kama hujaona utaona kwangu.
I told my father, if you've never seen, you'll see in me.
Akasitasita, lakini nikaamua.
He hesitated, but I decided.
Akawa baba anaishi Mombasa.
My father was living in Mombasa.
Mimi nikaja, nikaanza kazi ya Mungu.
I came and started ministering.
Nikuja nikakaa Jumapili moja, Jumanne
I come staying one Sunday. Tuesday,
mtu wangu nilienda naye kwa Injili ni Pastor Fen.
I used to go with Pastor Fenny for the gospel.
Ndio nilienda naye Mtwapa katika interview.
That is the one I went to with Mombasa. Mtwapa for the interview.
Sijui kama alisahau, lakini yule ndio mhubiri wangu aliyeniingiza kwa Injili.
I don't know whether she has forgotten, but that is the person, the preacher who got me to the ministry.
Amen.
Amen.
Basi nikaenda, akahubiri, akaniambia nifunge ibada, akaniambia tusaidiane mashauri.
So I went, she preached, and told me to close the service. And we helped each other for the council.
Mimi sijui, kumbe vile nina mtu ananiangalia.
I never knew. Yet that way, there was one monitoring me.
Niliporudi kamwambia missionary hilo iko sawa.
When we came back, she told missionary, I'm okay for the gospel.
Kanisa langu la kwanza likawa ni Samburu.
My first church was in Samburu.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, Mungu ndiye huyo huyo.
So brethren, God is the same.
Mungu wa missionary hajabadilika na hawezi kubadilishwa na huwezi kumgeuza.
God of missionary has not changed and will never be changed. And you can't change him.
Ni wewe uamue, ugeuke, uje kwa yale ya Mungu wa missionary akupe mema yako.
It's upon you to decide and change and come to God of missionary so that he may give you good things.
Unayachelewesha mwenyewe, lakini mema yako yako, amani yako iko, furaha yako iko.
You are delaying them yourself. But your good things are there. Your peace is here. Your joy is here.
Unachelewesha mwenyewe kwa sababu ukubaliani na Roho wa Mungu ndani ya mtumishi wake.
You are delaying yourself because you don't concur with the Spirit of God in his servant.
Nimewaambia mimi sina mengi, nashuhudia kidogo tu.
I've told you I'll be brief. I'll testify briefly.
Mengi nitayapata wapi?
Where will I get much from?
Maana tuna mtu wa Mungu, yeye ndiye ana mengi ya kutufundisha na kutuhubiria.
Because you have the man of God here. He is the one with the plenty to teach us and preach unto us.